Labda nikwambie kitu kimoja sasa. Machungwa ni matamu na bei yake ni rahisi, lakini sasa kutokana na mimi hisia zangu nimeshindwa kujizuia, bora nikwambie ukweli, mimi nimetokea kukupenda.
Eh,
Hmm? Hivi maana yake nini?
hutaki, hutaki.
Ah, yaani hujaridhika na mimi, una mtu wale.
Ndio.
Hmm? Lakini hata kama una mtu wako, mimi sina kama kidumu. Wenyewe mnasema ukiwa na ndoa lazima uwe na kidumu.
Kweli na kidogo, lakini kila kitu mnapata.
Kweli kila kitu unapata.
Ndio mnapata.
Sasa mbona unahangaika na mabeseni kama hivi jua kali?
Ah, si
Na maisha kusaidiana, lakini chonde chonde tuache na mambo yote. Da, mimi hata kwenye bwana, wewe naye shoga yako bwana eh. Acha mambo yako basi.
Ai, sio kweli bwana.
Labda nikwambie kitu kimoja. Uwezo wa gari sina, wala uwezo wa mkokoteni sina, wala baskeli sina. Nakwambia kwa moyo mmoja, nimetokea kukupenda ili uwe mpenzi wangu au mke wangu halali wa ndoa.
Eh, sawa, lakini umechelewa.
Da, kwa hapo nimechelewa. Mwana sio wangu.
Mm.
Basi sio riziki yangu, haina shida. Malizia nalo chungwa, malizia kukata.
Haya,
Lakini nilikupenda kweli.
ndio hivyo, umechelewa, mimi nishawaiwa.
Ah, umewahi. Eh, labda nikupe stori moja. Kuna watu wengine wakifika kila sehemu wanapiga kutongoza watu, naonekana ukawa kweli ama sio kweli. Kuna mwingine anataka mtu wa kweli ama kuchezea, na sisi wanaume ni wanafiki.
Kweli kuliko maelezo. Eh, twende
Usielewe, acha kusema sisi wanaume ni wanafiki. Kwa hiyo jambo tuliambia mimi, kwa hiyo tunapotembea kuwa na msimamo mmoja.
mmoja.
Wengi wameteketea kwa maradhi nini hapa na pale. Ukiangalia mwingine anapiga kwa chipsi mayai, mwingine anaongopewa nini, anamwacha mtu wake. Kwa kweli nimekuona una msimamo, ah, nakukubali,
Asante.
au sio?
Mm.
Msimamo wako akaenda huo huo, sio hapo unaniambia mimi, kumbe pale Saidi unamkubali, Shomari unamkubali. Ah, utakuwa mwanamke wa sampo. Unajua mwanamke wa sampo?
Hamna bwana,
Eh, mwanamke wa sampo kila mtu anakuwa anamtumia, unajua anakuwa thamani hana, lakini thamani yako unaijua mimi ndani kwa mimi naona mimi nakuchanganya.
hamna we.
Yaani ndio hivyo hivyo, lakini ukionyesha aje kila mtu kitu yake ana thamani. Baadaye wanaambia na ile tatu, ile 4,000, ile bei gani? Ndio hivyo, utakuwa kwenye msimamo. Na unasema shoga yangu?
Basi sawa.
Eh? Eh, mimi nilikusahau kumbe upo. Jamani, yupo shoga yangu hapa. Wewe nikupe kimoja hiki hapa na shoga yangu. Hapo utumii. Au usausha malaria ya hapa na pale. Au mpaka kwa ndio dokta ukiumwa. Mimi ndio shoga yangu. Shika bwana shoga yangu kwa ukweli bwana. Basi haina noma.
Asante. Haya, poa.
Eh, nisipotezee muda. Huu unaniletea hapa machungwa, maembe, au sio?
Haya, limeisha hilo.
Eh, maana sema dada yenga sasa tumebadilisha majina. Tunawaita matikiti mabomu na kwenye